KTN.
Na miaka mitatu iliyopita mamilioni ya Wakenya wa kawaida walivutiwa na ndoto aliyowauzia wapiga kura Rais William Ruto ya kuinua kimaisha punde tu atakapochukua hatamu za uongozi wa nchi. Miaka mitatu baadaye, ndoto hizo za Hustler zimesalia kuwa ndoto pekee, wengi akikumbana na mzigo wa gharama ya juu ya maisha, mfumuko wa bei za bidhaa muhimu, kudorora kwa uchumi. Mwanahabari wetu Haman Kamarika ametuletea sauti za mahasla, wanabodaboda, makanga na hata mafundi wanaokabiliana na hali ngumu ya kimapato kinachopungua kila siku. Kuishi kwao sasa kumegeuka kuwa vita vya kila siku.
Hapa ni GM, eneo bunge la Embakasi Kusini. Kando ya barabara ya Mombasa, tunamkuta Stephen Oduor akihangaika na tairi la pikipiki. Anafurahi kupata mteja, lakini huzuni ni kwamba kipato cha siku hakitoshelezi mahitaji yake.
Line time kitu kama wa 150 kwa 1,000 ama kwa 800, si unajua imepungua. Sasa ikipungua hiyo bado hujaweka fare. Ukiweka fare hiyo pesa bado inazidi kuteremka chini. Unaona? Ukifika kwa nyumba kuna wenye pia wanataka kukula kwa nyumba.
Hisia za Stephen ni za kuvunja moyo, yeye kama hasla akijihisi kutengwa na serikali ya Rais Ruto.
Umejua saa hii tungepata ule mtu anaweza jua vijana wanataka hii na hii na ile. At least wangetuokoa kwa hii changamoto yenye tuko nayo saa hii.
Mita chache kutoka hapo, Benson John anasubiri pikipiki yake ikarabatiwe, ambayo hapo awali imekuwa ikimpatia kipato cha hadi 2,000 kwa siku, ila sasa hata 1,000 ni ndoto.
Unapata hiyo maisha imekuwa ngumu, unapata unaenda kwa duka, unapata hata mtu anaanza kuwa anakopa chakula, anaenda hata kwa petrol station unapata hata wengine wanakopa. Hata school fees unapata watoto mwezi imeenda, wengine unaweza pata hawajalipa, lakini wanaongea na walimu.
Anasema pikipiki inapoharibika, gharama ya kuikarabati humrejesha nyumbani mkono mtupu.
Spare part unapanda kama ilikuwa inatoka 200, unapata sasa imetoka 500. Kama ilikuwa inatoka 500, unapata sasa imetoka 1500.
Alipoingia madarakani miaka mitatu iliyopita, Rais William Samoei Ruto, mojawapo ya ahadi alizotoa ni kufanya kazi na vijana, huku akitumia mbinu ya kusema kwamba atafanya kazi na hustlers ambao wengi wao ni wale wanafanya kazi za pikipiki na kazi za kawaida.
Alikuwa anasema yeye akiingia pale, kazi kwa vijana, pesa mfukoni. Sasa hata hiyo pesa ni kama alitoa mfukoni yeye. Alipoingia ni kama hiyo pesa alitoa mfukoni. Hata ile kidogo tulikuwa nayo sasa hakuna.
Kwenye kituo jirani, gari la matatu mtaani maarufu kwa lugha ya mitaani Mathri limeegeshwa, na wasemavyo usingizi ni hanithi. Makanga Isaya Kimathi anajikung'uta ninapomwamsha. Ananieleza kuwa licha ya kuanza kazi saa 10 asubuhi, riziki huwa finyu ifikapo majira ya saa 4.
Of late biashara imeharibika sana. Sasa hivi mnaona hapa tumepark, huwa tunapark kutoka mwendo wa saa 4, kutoka saa 4 tunaanza tena saa 9.
Sasa hata 1,200 wanayopata na dereva wake haitoshi kulipia kodi, chakula na karo ya wana wao.
Kama nimehesabiwa 100 ni ya chai, 150 ni ya lunch, naamua kuinama either lunch ama chai ili ni save hiyo pesa niongeze kwa ile ya matumizi ya nyumba.
Takwimu za miaka mitatu zinaonyesha hali tofauti na matarajio. Bei ya unga imepungua kidogo, lakini mafuta na umeme vimepanda kwa rekodi. Hasla waliotegemewa kuinuliwa sasa wanazama kwenye gharama kubwa ya maisha. Alipoingia madarakani alisema ana haja ya kufanya kazi na vijana na hustlers wa aina hii. Amesalia na miaka miwili kuondoka madarakani. Swali ni je, atazidi kuwasikiza vijana hawa miaka iliyosalia mbili au atazidi kutia nta masikioni na kukosa kusikia vilio vyao? Haman Kamariki, KTN.
Na.